Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ni timu ambayo kwenye ligi ya kwao au kwenye position nzuri, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kwenye CAF. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo away.
Hatimaye mmetinga fainali, tueleze imekuwa moment ya aina gani ukiwa Young Africans sasa?
Nadhani nilifanya na wewe interview Lubumbashi baada ya mechi ya Mazembe, nilikwambia hatuishie robo na tumefanikiwa kwa sababu niamini kikosi chetu tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa ni mechi kama hayo, na nyewe wenyewe mnaona jinsi ambavyo tunacheza CAF na ligi kuna tofauti. Kwa hiyo kila mtu anajituma, na leo tuko kwenye fainali na furaha na shangwe ya jana imepita. Tumerudi leo tunaenda Singida kwa sababu tuna nusu fainali nyingine ya FA.
Wewe unaongoza.
Safari yenu ya kufika katika hii hatua ya fainali mna mchango mkubwa sana. Umekuwa ukitajwa kama mshambuliaji bora barani Afrika. Hii inakupa chachu kwa kiwango gani katika kazi yako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili nilibaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyeshe tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Una goli 6, mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4, pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiatu ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kama mchezaji?
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, sababu tunataka tuandike historiki kwenye timu yetu na Tanzania.
Lakini dream yako pia kwenye kufanya vizuri huko upande wa kimataifa?
Ya, nina mechi mbili, finali tunaanzia kwetu na kwao, na jitahidi nafasi ambayo tutatengeneza na tajitahidi kuitumia vizuri.
Moment
Mpinzani wenu wa katika mchezo wa fainali mna watazamaji, mnaonaje? Msemaji?
Ni timu kama timu yoyote, timu imefika finali ni kusema timu nzuri, na sisi tumefika finali ni kusema timu yetu nzuri. Kwa hiyo na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutapambana njoo kupata magoli na tusiruhusu magoli huku nyuma kwetu, na kwa hiyo mechi ya marudiano tutaenda kupambana tena na kupata tena nafasi.
Shukrani unawatazama baadhi ya mashabiki na wanachama wamejitokeza kuwasapoti nyota wao, mastaa wao ambao wamewapa heshima kwenye mchezo ambao umechezwa kule South Africa. Ni baadhi ya nyota hao wakina Joyce Lomalisa. Mambo vipi?
Mambo.
Hongereni.
Asante.
Imekuwa furaha kiasi gani kwenu nyinyi?
No, nashukuru Mungu, Mungu anasaidia tunapita final. Yeah.
Mnawaambiaje mashabiki sasa?
Siwezi kusema hivi. Mimi nashukuru Mungu tu tunapita.
Ni Joyce Lomalisa huyo kwa upande wake akizungumza hapo kuhusiana na kile ambacho amekifanya kule South Africa.
Batu ya Yanga bakuje tena mingi batafurahi tena kupita tena ile tena.
Mnaelekea kwenye mchezo wa Singida Big Stars wa FA. Mnawaahidi nini mashabiki wa Young Africans?
Nasema tu yote tunafanya pale tutafanya kule Singida. Yeah.
Tarehe 28 mnakwenda kwenye mchezo wenu wa fainali. Nyie kama wachezaji mmepanga kuwapa kitu gani cha tofauti na ikiwa mchezo huu mnakwenda kuanzia nyumbani?
Tunapanga tu yote mzuri, tunasema tuna batu yote bakuje tu mingi, wafanye tu tutafanya maneno yote mzuri batafurahi tu.
Ya kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Ni hatua ambayo haikuwepo kwenye historia ya klabu yetu, na Mwenyezi Mungu amesaidia, amechagua msimu huu klabu imeiweka. Tumezungumza mara nyingi, siri ya mafanikio haya hayajakuja kwa bahati mbaya, tunaleta mzaha. Klabu yetu wakati inafanya transformation yake, klabu yetu wakati inachagua viongozi wake, klabu yetu wakati inatengeneza management nzuri na kwenda kufanya usajili mzuri, tulijua kabisa nini tunakitafuta na nini tunataka tuachieve msimu huu. Kwa hiyo mafanikio haya tunasema alhamdulillah, lakini sisi kama wanayanga safari bado. Tunachokitaka kwenye michuano ya kimataifa, insha Allah tarehe 4 mlango huu ukifunguka, nyie waandishi hamtanipokea mimi, mtalipokea kombe la Afrika likitoka pale likija kwenye nchi hii. Hiyo ndio lengo letu kubwa, na inshallah tutakwenda kuitimiza kule Algeria.
Mpinzani ni USM Alger, tarehe 28 ni fainali ya kwanza. Pengine mmeshaipokea kwa uzito huu na mpinzani wenu mnachukua serious gani?
Kwanza huyu mpinzani tulikuwa tunamtaka huyu. Huyu Mwaljeria tulikuwa tunamtamani kwa sababu ni yeye katika watu ambao tulikuwa na kisasi nao msimu huu, na yeye yumo katika watu ambao tulielekea nadhiri tunawatafuta, na yeye yumo. Mwenyezi Mungu amesaidia, naye amekuja kwenye mfumo. Haitakuwa mechi nyepesi kama nilivyowaambia, fainali na tabia ya kutokutabirika, fainali na tabia ya kukupa matokeo ambayo hujayatarajia. Lakini sisi kama Young Africans tunaamini kabisa huu ni wakati wetu. Yaani huu ni wakati wetu wa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hata kama hii fainali tungetaka tucheze na Mamelodi, tungetakiwa tucheze na Real Madrid, Man City au timu yoyote duniani. Sisi tunaamini huu ni wakati wetu na inshallah wakati huu unakwenda kutimia. Nimewaambia tarehe 4 mlango ule ukifunguliwa, nyie mtalipokea kombe la Afrika inshallah.
Tafsiri halisi ya kwamba hata dua zao imeshindikana kwa vile ambavyo walitaka iwe ni ipi?
Sheikh bwana. Maswali ya maana yameisha kwanza eh?
Hongereni kwanza South Africa, licha ya kwamba mmeongoza kwa ushindi, lakini pia mmeongoza kwa idadi kubwa ya mashabiki kuliko wenyeji wa mchezo. Tarehe 28 mnakwenda kujipanga vipi kuhakikisha kwamba uwanja wa Mkapa unakuwa full house?
Tarehe 28 ni mechi ya kihistoria. Ni fainali ya kwanza ya kombe la CAF kwenye nchi yetu. Ni fainali ambayo ukishakuwa shabiki wa Young Africans hauhitaji upigiwe sana kelele. Unahitaji wewe kuipenda klabu yako na kuja uwanjani kuisupport timu yako. Inaweza isijirudie tena. Ndio maana tunasema ndo mara ya kwanza. Hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Ndio mara ya kwanza imefika fainali ya CAF. Kwa hiyo inaweza isijirudie tena. It's a opportunity ambayo kila shabiki wa Young Africans angeitamani kuipata na kwenda kuisupport timu yake kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tarehe 28, ombi langu kwa mashabiki wanachama wa Young Africans waliokuwa Dar es Salaam, waliokuwa mikoa yote ya Tanzania, hapa tu sisi tumekuwa jirani yote ya Tanzania, timu yako inacheza fainali ya CAF, ndoto ambayo ulikuwa unaiota, basi inshallah jitahidi ufike tuweze kushangilia kwa pamoja.
Ali, baada ya mchezo kutamatika, pasina shaka mmezungumza na wachezaji na kuwaeleza mipango yenu kama uongozi, ile ambacho mnataka kufanya. Mliwaambia nini wachezaji kuhakikisha wanafuta kile ambacho kimetokea South Africa na wanakwenda kuingia kwenye ngwe mpya ambayo ndio mafanikio makubwa zaidi mnayotafuta?
Uzuri sisi wachezaji wetu wengi wana ni experience kubwa kwenye football au wana hanga pia kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo haihitaji sana viongozi kuingia kuzungumza nao, wenyewe wanazungumza na wana kiu na shauku ya kutaka kuchukua ubingwa. Kwa mfano wachezaji kama kina Kibwana, kina Dickson Job ni vijana wadogo. Nchi hiyo wamepita wachezaji wengi wakubwa, kuna legendary wengi, lakini hawajaweza kukaribia kuchukua ubingwa wa Afrika kama ambavyo wao wamekaribia. Kwa hiyo sasa ilipofikia hapa sasa hivi, si klabu inatafuta historia na wachezaji pia wanatafuta historia yao. Sasa hilo ni jambo ambalo si viongozi, kazi yetu ni kuongeza nguvu ili jambo liweze kutokea. Na wa kipekee kabisa tunamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametupa nguvu kubwa. Hii ni wape siri, wakati taarifa inatoka tulikuwa tuko ndani ya uwanja wa ndege wa Afrika Kusini, ndio watu wanafanya fanya taratibu za kucheck in. Ndio taarifa tukaipata kwamba Bi Mkubwa ameahidi kuongeza zawadi kwenye ile goli la mama, lakini hiyo haikuwa taarifa ya kuwashtua. Lakini taarifa kubwa ambayo walishtuka nayo wachezaji ni ile ya kuambiwa kwamba tumepewa usafiri maalum Young Africans kutoka Tanzania kwenda Algeria kwa mchezo wa fainali. Nyie mtanisaidia kwenye kumbukumbu kama kuna timu ilishia kupewa hata bajaji huko ndege mbali, hata bajaji bwana, tokeni hapa endeni sehemu fulani kachukueni korosho, hakuna. Ni sisi peke yetu. Maana yake kwa lugha nyepesi, mama ametutuma.